وكنز لا تخاف عليه لصا، خفيف الحمل يوجد حيث كنتا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله صلوات الله وسلامه عليه. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: الحديث السادس عشر، hadithi ya 16. Hadithi hii inaelezea kuhusiana na annahyu anil ghadab, makatazo ya kukasirika. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaupa usia umma wake na anatoa mwongozo kwa umma kuhusiana na kukasirika kwa Muislamu. Hadithi ameipokea Abi Huraira radhiyallahu anhu anna rajulan qala linnabii sallallahu alayhi wasallam, ni kwamba mtu mmoja alisema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ausini ya nabii Allah, ewe mtume wa Allah, niusie mimi katika maisha yangu. Qala la taghdab, Mtume akamwambia usikasirike. Faraddada mirara, yule mtu akawa anakariri kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam ausini, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia la taghdab, la taghdab. Mtume asemekana alisema maneno haya mara tatu kumjibu mtu huyu. Katika hadithi hii, wallahi ndugu yangu katika imani, kuna mafunzo makubwa sana. Ma minna ahadun illa wayaghdhabu, hakuna yoyote kati yetu isipokuwa ana sifa hii ya kukasirika na sifa ya kupatwa na ghadhabu katika moyo wake. Lakini alaqil, lakini mtu aliye salama, mwenye akili iliyosalimika, yatasarrafu fi ghadhabihi, anakuwa anaamiliana na ile hasira yake na ile ghadhabu yake vizuri, hatekelezi yale matamanio tu kwa sababu ya kukasirika kwake, akafanya yale yasiyomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, akapigana, akaingia katika ugomvi, akaingia katika matusi. Wa hadha rajul, na mtu huyu ambaye alikuwa akimuuliza Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi, alitafuta kuhusiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kupewa usia ambao utampa yeye manfaa katika maisha yake. Faqala lahu nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema kumwambia kijana huyu, la taghdab, usikasirike katika maisha yako. Kaanna ar-rajul istaqalla hadhihi alwasiya, ni kama kwamba huyu mtu alikuwa akikusudia hasa kuhusiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam jambo kama hili, na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam karara lahu thalatha, huyu bwana alikariri mara tatu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamkariria mara tatu vile vile kwamba la taghdab, wa fi kulli marratin yaqulu lahu la taghdab, kila mara anapomwambia ni usie, anamwambia Mtume sallam usikasirike katika maisha yako. Walam yazid ala dhalika, na Mtume hakuzidisha wasia mwingine, alikuwa akimwambia tu la taghdab. Fama alhikma, ni ipi hikma ya Mtume kutosheka na usia huu? Qala ba'dhu ahli alilmi, baadhi ya wanazuoni wanazungumza jambo hili kwa kusema la'alla hadha ar-rajula kana ma'rufan bilghadab, huenda huyo mtu alikuwa ni maarufu katika maisha ya watu wa Madina kwamba alikuwa akikasirika kasirika mno. Wanabii sallallahu alayhi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam yujibu kulla insanin bihasabi hajatihi, anamjibu kila mwanadamu kwa mujibu wa ile haja yake. Anahisi kwamba huyu anahitajia kitu fulani, basi anamuelekeza katika ile hali ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaona ni hali ambayo itamsaidia katika maisha yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema vile vile, laisa ashadidu bisur'a, manake nguvu ambayo Muislamu anakuwa nayo au mtu anakuwa anaimiliki, nguvu haipatikani kwa kupigana mieleka peke yake, kwa kupigana ngumi. La, innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda alghadab, hakika ya mwenye nguvu hasa mwenye nguvu za kweli ambaye anafahamika katika jamii kwamba huyu ana nguvu ni yule ambaye anaimiliki nafsi yake wakati wa hasira. Allah subhanahu wa ta'ala anasema faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Imetokezea Muislamu kuna mtu amekukosea katika maisha yako, ukaamua kusamehe na kupotezea lile kosa ambalo umefanyiwa, basi ujira wa mtu huyo ataukuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume ameeleza taratibu za mtu ambaye anakumbwa na hasira katika maisha yake. Unapokuwa umesimama, basi unatakiwa ukae kupunguza hasira yako. Unapokuwa umekaa hasira ikawa haikuondoka, basi unatakiwa ulale. Unapokuwa umeona umelala hasira haijamalizika, basi tafuta namna yoyote ya kubadilisha hali ambayo unayo ili uweze kuondoa ile hasira uliyokuwa nayo na ghadhabu uliyokuwa nayo. Kwa hiyo hapa tujifunze kwamba ghadhab ni min khisali almadhmuma, hasira ni katika tabia ambazo hazipendezi kwa maisha ya binadamu na hasa kwa maisha ya Muislamu kwa ujumla. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuhusia mtu huyu ambaye hakutaja jina lake, wa alibham fi hadha alhadith bihadha arrajul, kufichwa sahaba aliyeuliza hili kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadha la yahumuna, sisi hatulizingatii wala halituhusu hili kumfahamu ni nani. Lakini Tunachotakiwa kuzingatia sisi Waislamu ni huu mwongozo ambao ameutoa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha ya Muislamu. Hadithi ameipokea Abu Huraira na hadithi hii imepokelewa na al-Imamu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Wa bihadha naktafi wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
وكنز لا تخاف عليه لصا خفيف الحمل يوجد حيث كنت.